Usa Joseph Mboya. Usa, ulikuja hapa lini?
Kuja hapa jana.
Jana. Ulikuwa na tatizo gani?
Nilikuwa na tatizo la kupooza kama moto unaniwaka upande mmoja na ganzi.
Upande gani?
Huu wa kushoto.
Sasa imekutesa kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 2.
Kwa muda wa miaka 2.
Na nikapata stroke, alafu kataka kunirudia tena mwaka huu.
Ehe.
Nikaona ngoja nisikilize redio, akamsikia Nabii Yeshua muuaji.
Ehe.
Nikaona nije hapa, nimehangaika sehemu nyingi sana.
Kwa waganga wa kienyeji na kwa manabii, Eh.
Waganga wa kienyeji, kwa nabii, kwa mashehe bila mafanikio.
Au kupata msaada wote.
Hapo sikupata msaada wowote.
Sasa ulipokuja kwa nabii muuaji nini kimetokea?
Nilipokuja kwa nabii muuaji Yeshua, akaniambia mwanangu, upokee uponyaji.
Eh. Eh. Ehe.
Akaniambia kimbia, nikakimbia mpaka kule, nilikuwa siwezi, miguu ilikuwa inyanyuki.
Eh. Ehe. Ehe.
Lakini namshukuru Mungu katika kanisa la nabii, na Mungu amjazie watu katika kanisa lake, na atakachokifanya afanikiwe, na endelee kutuponya wanyonge.
Eh. Yes. Yes. Ungeshangilia leo uponywe katika jina la Yesu. Kwa hiyo baada ya nabii kukwambia mama umekuwa mzima, umekuwa mzima.
Nimekuwa mzima, namshukuru Mungu.
Kila ambacho ulikuwa huwezi kutenda sasa unafanya.
Naweza kuinama, naweza kukaa, naweza kuchuchumaa. Chooni nilikuwa natumia stuli mara nyingi.
Chooni ulikuwa unatumia stuli.
Natumia stuli ndo nichuchumae
Ulikuwa huwezi kuchuchumaa.
Nilikuwa siwezi kuchuchumaa, siwezi kutembea, siwezi kukimbia.
Ulikuwa huwezi kutembea. Ulikuwa huwezi kukimbia. Ulikuwa huwezi kulala.
Ni kulala kitandani masaa yote.
Ah, masaa yote.
Kulala kitandani masaa yote.
Usiku ulikuwa unapata usingizi.
Usiku sipati usingizi, moto unaniwaka mkono wote.
Nini kimetokea sasa?
Namshukuru Nabii Yeshua muuaji.
Eh. Eh.
Baba kaniombea huyu.
Eh.
Moto ule umepotea, ganzi ile imetoka.
Eh. Eh.
Namshukuru Mungu mpaka kwenye familia yake na ukoo wake na mama yake mzazi mahali alikokaa.
Mama mzazi ubarikiwe na wewe ubarikiwe katika jina la Yesu. Kwa hiyo sasa umekuwa mzima.
Sasa hivi nimekuwa mzima.
Sema the sniper one.
The sniper one.
Kwa hiyo mama alikuwa na paralyze, moto unawaka mwili mzima, lakini kwa neno moja la nabii ni sheria. Sema amen.
Amen.
Leo neno langu ni sheria juu ya ukimwi wako.
Amen.
Leo neno langu ni sheria juu ya kansa yako.
Amen.
Leo neno langu ni sheria juu ya magonjwa yako.
Amen.
Natamka sheria na uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema fire.